Unapokuwa hapa kituoni, tunaingia kwenye training au darasa kwa ajili ya mafunzo ya kujitambua, na ndio haya ambayo tumefanya. Na katika zoezi hili linahusisha uchukuaji wa picha, iko hapa kwenye mkataba wetu. Kwa nini? Kwanza kwa ajili ya kutangaza mradi wetu, ili watu wengine, wadada wengine ambao wako mtaani na wao wakiona kama hivi wanasema kumbe kuna hii fursa na kuna watu wapo pale wanaenda, basi ngoja na mimi nifanyeje, na mimi niende. Kwa hiyo inasaidia kuendelea kuwapatia watu fursa. Kama we leo ulivyo hapa, kuna wengine walipita, na we inawezekana umeona, kwa sababu na wao tulifanya darasa kama hivi, sawa eh? Lakini tunasema hapa tunatumia kama sehemu ya kutangaza mradi wetu tunaporekodi, tunapofanya video. Ila huko unakoenda ikitokea umetoroka kazini au umeiba, sawa? Sasa hapo hizo video ndio zitakapotumika kisawasawa kukutafuta. Utatafutwa kwa njia ya mtandao, utatafutwa kwa njia ya TV. Ukipatikana ndugu yangu, ujue jela inafanya nini? Inakuhusu. Kwa hiyo kama unaenda nyumbani kwa mtu unapata changamoto yoyote, huna haja ya kutoroka. Aga, kwa sababu hakuna mtu anakulazimisha kufanya nini? Kazi. We mwenyewe ndio umekuja kwa hiari yako kuomba kazi. Ukienda kule ukaona mambo yamekuwa magumu, yamekushinda, fata utaratibu. Mkataba huu umeweka utaratibu. Toa notice, sema jamani, mimi naona hapa sitaweza. Lakini sio unaamka tu unasema leo leo nabeba begi naondoka. Hapana. Utatoa notice, utasema jamani, naomba mtafute tu dada mwingine. Unatupa muda na sisi ofisini tunamwandalia dada mwingine, anakuja, we unafanya nini? Unaondoka. Ndio taratibu za mkataba. Tunaposema hapa tuna mkataba, maanake tunaweka utaratibu mzuri. Hata pale unaposhindwa kuendelea na kazi bado tunafata utaratibu. Sio unakurupuka tu unaamua kuondoka. Bosi wako sasa anajua na dada nyumbani, yeye ni mwajiriwa au ni mtu anayesafiri sana, sawa? Sasa unapokurupuka tu na kusema leo leo naondoka au mimi naondoka kesho, kisa tu umekwazana kidogo au umesemwa kidogo, ndio hivyo unavyotaka kuondoka. Sio utaratibu, sawa? Kwa hiyo muelewe, tunaposema mkataba maana yake ni kufuata ule utaratibu, aidha wa kufanya kazi au wa kukatisha mkataba, lakini kwa utaratibu maalum, ili bosi wako tunamleta mtu mwingine pale, we unaaga vizuri, unaendelea na mambo yako. Tuko pamoja? Na sasa nimesema kama utataka ukatoroka, sasa ndio atakayokukuta ni hayo. Kuna bosi mwingine anaweza naye kukukomoa akasema umeondoka na milioni 10, utatoka jela ukikamatwa? Kwa sababu tutasema kwa nini utoroke, na sisi tutaamini umeiba. Kwa nini utoroke? Ukipata changamoto yoyote, wasiliana na sisi ili tufate utaratibu wa kukuondoa pale ulipo. Lakini usikurupuke tu kienyeji unaondoka. Hiyo ni kwa sababu pia yule bosi wako na yeye ajiandae kupata mtu mwingine, lakini na wewe uondoke pale kwa usalama, na sisi tusimamie tuhakikishe uko nini, uko salama. Tuko pamoja? Haya.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wadada Center, karibuni, yeah. Wadada Center.